Wakiongozwa na mkuu wa mkoa wa Mtwara Halima Dendego, wageni hao wametembelea kiwanda cha kuchakata gesi kilichopo Madimba pamoja na visima vya gesi, ambapo licha ya kutembelea maeneo hayo wamepewa ramani ya mipango miji yenye kuonyesha maeneo ya uwekezaji na kwamba uwepo wa fursa hizo kumewavutia kuwekeza viwanda vya uzalishaji.
Fursa ziko nyingi, fursa ziko nyingi, na tunaangalia tu ni jinsi gani tunaweza tukashirikiana baina ya Watanzania na sisi tuliokuja kwa ajili ya masuala ya biashara. Na mwisho kabisa tunashukuru serikali zote mbili kwa kuweza kutoa fursa hii, kuweza kuwaleta wawekezaji au wafanyabiashara kuja kufanya uchunguzi wa biashara zao hapa.
Kuna fursa za moja kwa moja kwenye kuzalisha umeme kwa mfano, lakini pia kuna fursa ambazo sio za moja kwa moja. Fursa ambazo sio za moja kwa moja ni kwa ajili ya huduma, kwa ajili ya shughuli za gesi na mafuta hapa nchini, mahoteli, viwanda vya simenti, viwanda vya chuma na vitu kama hivyo.
Wageni hao wamekuja kuwekeza na uwekezaji wao umeenda katika mambo mengi sana. Umekuja kwa mfano kwenye swala zima la gas and oil, lakini wanahitaji masuala ya kilimo, masuala ya utalii, ujenzi. Kwa hiyo ukiangalia kwenye ile master plan yetu imejibu karibia hoja zao zote, upatikanaji wa ardhi na jinsi mlivyojipanga miundombinu yenu ilivyo, wanapokuja kuwekeza, how quickly wanaweza wakapata maeneo ya uwekezaji. Kwa hiyo tunashukuru kwa kuwa na ile master plan yetu ya Mtwara leo imetusaidia sana kutoa majibu ya pamoja, afu majibu yenye uhakika na ya kisayansi kabisa.
Ni baadhi ya wageni ambao wametoka nchini Oman ambao wamekuja nchini Tanzania kuangalia fursa za uwekezaji. Kutoka mkoani Mtwara, Adam Malima, Channel 10.